وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم زدنا علما وارزقنا علما ينفعنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، بإذن الله الكريم leo tutaanza darasa yetu moja kwa moja bila kufanya tasmii ili tuweze kumaliza mlango wa adab qada'i alhaja. Kama kutakuwa na muttasaa baada ya hapo tutafanya tasmii kwa wale waliohifadhi insha Allah. يقول الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى في كتابه Bulughul-Maraam من أدلة الأحكام، كتاب الطهارة، باب آداب قضاء الحاجة، الحديث 83. وعن سلمان رضي الله عنه قال: لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول، أو أن نستنجي باليمين، أو أن نستنجي بأقل من 3 أحجار، أو أن نستنجي برجيع أو عظم. رواه مسلم. Leo hadithi yetu tunaanza nayo ni hadithi ya 83 katika kitabu At-Tahara, mlango wa adab za kukidhi haja. Mlango huu tuliuanza jana kwenye darsa ya jana. Leo tunaendelea na hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Salman radhiyallahu anhu. قال، amesema Salman, wa huwa Salman al-Farisi, Salman Mfursi radhiyallahu anhu, katika tarjama yake ambayo iko chini ya taaliki ya kitabu hiki anasema ni kunia yake ni Abu Abdullah Salman al-Farisi, ambaye alikuwa ni maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Inasemekana ameishi miaka 250, yani alipofariki ilikuwa umri wake ni miaka 250, na kuna kauli inasema ni 350. Salman al-Farisi alikuwa ni muammar, amepewa umri mkubwa sana, na historia yake mpaka kufikia kusilimu ni ndefu. Kwa hiyo hapana ajabu kuwa ameishi miaka hiyo. Ameishi, vitabu vingi vinaandika kwamba ameishi miaka 350, lakini katika taaliki hapa ya Al-Faqi anasema inasemekana ameishi miaka 250, na kuna kauli pia ameishi miaka 350. Waqila 305 sana, wa kana yakulu min amali yadihi wa yatasaddaqu bi'ataihi. Tuwfiya sanata 50 wa qila 32 bilmadina. Umri huo ma sha Allah. Na alikuwa ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaopenda kheri.
Salman alikuwa ni katika watu ambao wana hirsi na khairi. Salmanu minna ahla albayt. Tayib, sasa hadithi aliyoipokea ni hadithun adhim. Anasema Salman, laqad nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nastaqbila alqiblata bighaitin au baulin, ametukataza sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelekea qibla kwa ajili ya kukidhi haja kubwa au haja ndogo. Kwa maana wakati wa kukidhi haja ndogo au haja kubwa imekatazwa kuelekea qibla. Laqad nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam an nastaqbila alqiblata, kukielekea qibla, bighaitin au baulin, kwa ajili ya haja kubwa au haja ndogo, au an nastanjia bilyamin, au kustanji kwa mkono wa kulia, kwa mkono wa kuume. Nasema au, lakini sio au ya shaka wala au ya takhyir, au kwa maana ya wa ya alwau. Kadhalika tumekatazwa kustanji bilyamin, kwa kutumia mkono wa kuume, au kama au iliyotangulia, au an nastanjia biaqalla min thalathati ahjar, na kustanji kwa chini ya mawe matatu pungufu, ikawa mawe mawili au jiwe moja, wakati wa kufanya istijmar kwa kutumia mawe, au ma yaqumu maqamaha, au kile kitakachosimama mahali pa ahjar, ikawa ni aqalla min thalatha, ni vichache chini ya tatu. Pia imekatazwa au an nastanjia biraji'in au adhmin, au kustanji kwa kutumia rajii, kinyesi cha mnyama, pengine ukatumia mavi ya ng'ombe yaliyokauka kwa ajili ya kustanjia, la yajuz, au mavi ya punda wa ghairi dhalik min dhil hafir, kwa sababu ni rajii, ni rauthi dhil hafir, ni kinyesi cha mnyama aliye na kwato, ndio inaitwa rajii, kinyesi chake, na vinginevyo katika vitu vilivyo ambavyo viko katika hukumu hiyo. Au adhmin, au kutumia mfupa, au adhmin, au mfupa, pia imekatazwa kustanji kutumia kitu hicho. Rawahu Muslim, rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim rahimahullah. Faida ya hadithi hii, kitu gani tunastafidi? Kuna fiqhi gani ndani ya hadithi hii? Moja katika faida tunazofundishwa na hadithi hii ni adabu wakati wa kukidhi haja. Haifai na imekatazwa kuelekea kibla. Mtu wakati anapokidhi haja hairuhusiwi kuelekea kibla, iwe ni haja ndogo au haja kubwa. Kwa hiyo ana wajibu wa kuangalia kwanza kibla kiko wapi, wapi kibla. Akishaona kwamba kibla ni huku, basi asielekee kibla. Na tutaona hadithi nyingine inayozungumzia al-istidbar, istidbaru al-qibla, pia imekatazwa kukipa mgongo kibla. Tutaona mbeleni insha Allah, lakini tutazungumzia kwa hadithi hii bilkhusus Imekatazwa kuelekea qibla wakati wa kukidhi haja. Na hili pia vile vile lina tafsili, tutalitulia maelezo itakapofika wakati wake insha Allah. Na imekatazwa kufanya hivyo kwa sababu ni qiblatu sala, ni qibla ndio upande wa kuelekea wakati wa kuswali na nyinginezo katika ibadat. Kwa hiyo qibla ni katika ashraful jihad lilmuslimin, inda almuslimin. Upande wa qibla ni katika upande mtakatifu mtukufu kwa Waislamu. Na ukitazama hadithi haitofautishi dhahiri yake. Kukatazwa huku kuelekea qibla ni pale mtu anapokuwa yuko katika sehemu ya wazi, yani fil fadha, au katika sehemu iliyojengwa. Inaonekana kwamba sehemu zote hizo hazikubaliki kwa dhahiri ya hadithi. Yani sehemu ya wazi, pengine katika jangwa, uwanja wa wazi, pengine sio jangwa lakini uwanja tu pako wazi. Hadithi inaonyesha kwamba katika sehemu hiyo ya wazi, kadhalika hata katika sehemu iliyojengwa, vyoo vimejengwa na kuta zake ziko, kwa dhahiri ya hadithi hii inaonyesha hivyo. Lakini tutaona maelezo tofauti kidogo katika suala hili katika hadithi zinazofuatia insha Allah. Kadhalika hapa ametoa maelezo kwamba kufanya hivyo ni kuadhimisha katika zile hurumati llah na kuadhimisha shaairi za Allah subhanahu wa ta'ala, vile vitu vitukufu vilivyoviadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna kuadhimisha kwa kufanya hivyo, na ushahidi wenye kutilia nguvu kuadhimisha kwamba ni wajibu kuadhimisha hurumati llah ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman yu'adhim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbih, fahuwa khairun lahu inda rabbih, na yule atakayeadhimisha vile vilivyoadhimishwa na Allah, vilivyotukuzwa na Allah, hurumati llah, vile vilivyotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa khairun lahu, kufanya hivyo huko kuadhimisha ndiyo bora kwake yeye, inda rabbihi, kwa Mola wake. Kwa hiyo suala la kuadhimisha Al-Kaaba na kuiepusha na uchafu ni jambo ambalo limesisitizwa katika Qur'an. Kwa hiyo katika aya na katika hadithi hii kuna ushahidi huo na hadithi nyinginezo. Pia katika masala, kabla ya kuendelea, masala ya ta'dhim, masala ya ta'dhim sha'airi llah au hurumati llah ni masala tawqifia. Mtu haruhusiwi kuvumbua jambo akaliweka katika dini akasema kwamba kufanya hivi ni kwa ajili ya kuadhimisha vile vilivyoadhimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sharti pia katika huko kuadhimisha kufuatwe ule utaratibu wa kuadhimisha. Tunaelewana? Kwa hiyo miongoni mwa taratibu za kuadhimisha upande wa Al-Kaaba, upande wa Qibla ni kusimama kwa ajili ya kutekeleza ibada na hali ya kuwa ni mustaqbil al-qibla. Kadhalika kutoelekea qibla wakati wa kukidhi haja na kukipa mgongo qibla kwa ajili ya hilo, na si kwa kutumia njia nyinginezo ambazo hazikuainishwa katika sheria ukasema kwamba hilo ni katika kuadhimisha qibla, kwa sababu watu wanazusha mambo mengi katika dini. Ukiwauliza ushahidi wakwambia waman yu'adhim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbih, si sawa sawa. Tayib, tukitoka katika hilo, Pia hadithi imetukataza kufanya istinja, kustanji kwa kutumia maji, au al-istijmar, au kwa kutumia, Waswahili wanaita hivyo kustanji vyote, istijmar, istinja kwa kutumia maji, au al-istijmar kwa kutumia kitu kingine kama mawe na vitu vinginevyo. Haifai kutumia mkono wa kulia au mkono wa kuume kwa ajili ya kutekeleza amali hii, haifai na ni haramu kufanya hivyo, kwa sababu ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kustanje kwa kutumia mkono wa kulia, na hilo ni kwa ajili ya kuutukuza mkono huo, na mkono wa kushoto umewekwa kwa ajili ya jambo hilo. Pia hadithi imetufundisha kutofanya istijmar chini ya mawe matatu. Hapa tunapata faida pia kwamba kumbe mawe pia yanafaa katika kufanya kuondoshea hadathi. Kwa lugha nyingine, labda lugha ya wazi wazi isiyo na kificho ambayo watu watakuwa wanaelewa. Maana kusema istinja, kustanji, istijmar, mtu mwingine asielewe huko kustanji ni kula nini, akaona labda kustanji ni kula, kwa sababu watu wengi kula ndiko kuna kuwaumiza. Sasa akisikia kustanji labda ni kula sunflower, sijui kuna vitu gani. Kustanji maana yake ni kuchamba. Kwa hiyo hiyo lugha itakuwa siitumii kwa sababu ya tisha tisha. Nitakuwa natumia lugha ya kustanji, nitamfahamu hivyo kwamba nikisema kustanji sio kula. Umeelewa? Sasa kuna kustanji kwa kutumia maji inaitwa alistinja, na kwa kutumia kitu kingine kisichokuwa maji kama vile mawe au toilet papers inaitwa alistijmar. Haifai katika hilo, katika swala hilo, katika kufanya istijmar kutumia chini ya mawe matatu. Alistijmaru biaqalla min thalathat ahjar, kufanya istijmari chini ya mawe matatu, pungufu ya mawe matatu. Na katazo hili linakuja itakapokuwa haitafuatiwa baada ya kutumia jiwe, hayatafuatishiwa maji, ikawa ni jiwe peke yake au karatasi peke yake. Lakini kama maji yatafuatia baada yake, basi hata jiwe moja litatosha. Makatazo haya yatakuwa ni muqayyad itakapokuwa maji hayakutumika, kwa sababu mara nyingi kwa kutumia vitu kama hivi najisi haiondoki kwa mara moja kwa kutumia kitu kama jiwe. Na hii inaweza kutokea kwa mtu yuko mahali ambapo hakuna maji na haja imemtinga, amekabwa, ameshikwa, hana budi isipokuwa kwenda kujisaidia, imma haja ndogo au haja kubwa. Nasema sijisaidii mpaka maji yapatikane? La. Kwa hiyo unaweza kujisaidia. Sasa nini cha kujisafishia? Sheria imeongoza hapa vitu vya kujisafishia. Moja katika hivyo ni mawe, lakini yasipungue matatu, na inawezekana ni wajibu kuzidi zaidi ya matatu itakapokuwa matatu yale hayakuondosha ile hadathi, hayakuondosha hadathi iliyoingia pale au hadathi iliyotoka pale, ikawa umetumia mawe lakini haijaisha. Jiwe la kwanza, la pili, la tatu, bado hadathi iko, najisi iko. Nasema najisi bado iko, tukaongeza tena la nne, la tano, hata ikifika 20 mpaka ainu ya najisi iondoke, dhati yake na pengine na harufu yake. Tumeelewana? Lakini tutasoma pia vile vile kuna shuruti ambazo zinawekwa na wanawachuoni wa fiqhi katika kutumia kitu kingine kisichokuwa maji. Kuna shuruti zimewekwa.
Tutaziangalia shuruti hizo kwa mujibu wa nususi za kisheria, lakini shuruti ziko. Lakini moja katika faida tunayoipata hapa kwamba yafaa kutumia kitu kingine kisichokuwa maji, lakini pia nataka mfahamu kwamba matumizi ya kitu kingine kisichokuwa maji hakikuwekwa katika manzila ya dharura kama vile ilivyowekwa tayammum, kwamba yatakapokosekana maji ndiyo kuna kutayammam. Kwa hiyo ukikosa maji ndiyo ufanye istijmar. Haikukaa katika manzila hiyo, na maana mtu anaweza kustanji kwa kutumia jiwe pembezoni mwa bahari. Unanielewa? Pamoja na kwamba kutumia maji ndio iliyo bora zaidi. Na hapa imetajwa jiwe, lakini kwa sababu ya aghlab, ghaliban inakuwa namna hiyo katika amali mustajmirin, lakini makusudio yake ni kila kinachokaa mahala pake katika kusafisha, liwe ni jiwe au ni mbao au kitambaa au karatasi na mfano wa hayo, kwa sababu lengo ni kutoharisha na sio nau fulani kwa dhati yake, kwamba sampuli fulani ndio murad. Si kwa maana kwamba jiwe ndio lilokusudiwa, kwamba kama karatasi na jiwe, maadamu jiwe lipo basi haifai kutumiwa karatasi, kwa sababu katika hadithi imetaja ahjar. La, mfahamu hilo, kwa sababu hiyo ndio fiqhi yenyewe. Na muradi katika ahjar ni idadi au ni mipanguso. Aqal min thalathat ahjar, chini ya mawe matatu. Hapa imekusudiwa idadi ya mawe kwamba sharti yawe matatu au ni thalatha masahat. Albasamu yeye anatuambia kwamba laisa almuradu bil ahjari adadiha. Nani anajua irabu yake? Laisa almuradu bil ahjari adadaha au laisa almuradu bil ahjari adadiha. Nani anaweza kutia irabu hiyo? Kwanza ni adadiha wa adadaha. Laisa almuradu bil ahjari, niseme adadaha au adadiha? Uko wapi unasoma nahwu? Ndio kidole tutoe jawabu tuende mbele, hakuna wakati wa kupoteza, lakini pana faida hapa. Naam, moja, mtu wa kwanza. Nataka watu wengine vidole vinyoke. Mbona wengine mmeinama chini jamani? Laisa almuradu bil ahjari adadaha au laisa almuradu bil ahjari adadiha. Nyosha kidole mtu mmoja, nataka watu wengine wanyoshe vidole. Na wewe pia, maana umekaa hapa. Naam, adadaha. Kwa nini? Na itakuwa ni mimi nasikia laisa, lakini sisikii kwamba ni nini tunachokizungumza. Nyanyua sauti kidogo lau samahti. Itakuwa ni khabari ya laisa, kwa hiyo itakuwa ni adadaha. Yani laisa almuradu, itakuwa laisa ni fi'lu madhi naqis, ha, mabni ala alfathi la mahalla laha min al-i'rab au lahu mahall fi al-i'rab, la mahalla laha au la mahalla lahu fi al-i'rab. والمراد اسم ليس مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. ليس المراد بالأحجار جار ومجرور متعلق بماذا؟ جار مجرور يكون محل بنيني hapo. Mbona msemi eh? Mbona usemi? Au Au tuache jari na majururi, adadaha itakuwa ndio habari yake mansub, sio? Ulikuwa unasemaje?
Ndio irabu yake.
Nawe unga mkono hapo hapo hivyo hivyo. Laisa almuradu bil ahjari adadaha. Je, nikisema laisa almuradu bil ahjari adadiha
Sema laisa almuradu bil ahjari adadiha, na maana adadi itakuwa kama vile badal.
itakuwa badali ya ahjar au atfu bayan? Khabari ni badali au atfu bayan? Naam. Eh? Anasemaje mimi? Lil ahjari adadi itakuwa mudhafu ilayhi. Kwa hiyo umebadilisha mawazo au msomo wako ni ule wa mwanzo? Naam.
Haiwezi kuwa bayani kwa sababu ukiangalia adadi itakuwa ni arab zaidi kuliko
Adadiha itakuwa ni a'rafu zaidi kuliko ahjar, kwani almuarraf bil alif almuhalla bil alif wal lam na mudhaf ipi a'raf?
hii imefanywa idafa kwenye dhamiri, na dhamiri ni arab zaidi kuliko
Yani tunasema iliyo mudhafu na almuhalla bil alif wal lam, popote pale itakapokuwa imedhifishwa, ipi itakuwa ni a'raf
arab ni muhalla bi alif, lakini hapa imefanywa idafa kwenye dhamiri, na maana dhamiri ni arab zaidi kuliko
kuliko ni almuhalla bil alif wal lam au bi al.
naam.
Sasa mimi nataka kauli moja ni adadaha wa adadiha bas. Kwani nikisema laisa almuradu bil ahjari, maneno yatakuwa yameshakamilika
Maneno hayajakamilika bado, maneno bado hayajakamilika.
eh? Kwa hiyo habari yake itakuwa adadaha. Tayib, laisa almuradu bil ahjari adadaha, sio makusudio katika mawe idadi. Kwa atakuwa amepatia pale bwana Harun, barakallahu fik. Wa innama almuradu bidhalika almasahat, makusudio ni nini? Ni ile idadi ya kupaka, si idadi ya mawe. Kwa maana kwamba mtu akiwa na jiwe kubwa hivi lina pembe kama tano huku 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 huku, akalitumia jiwe lile lile moja katika kupangusia, zikapatikana thalatha masahat yakfi. Umefahamu? Ndio muradi wa maneno haya, na ndio maana akanukuu maneno akasema, qala fi ar-rawd wa hashiyatihi wa yushtaratu thalathu masahatin munqiyatan, na kuna shurutishwa au munqiyatun au munqiyatan. Kuna kazi katika nahwu jamaa. Thalathu yushtaratu thalathu masahatin, tunasema munqiyatun au munqiyatan. Naam, Abu Rahma, kama nataka kujibu, tunasema kwa nasbi au kwa rafi? Kwa rafu, munqiyatun. Kuna shurutishwa mipanguso mitatu yenye kutakasa, kwa sababu kusema munqiyatan itakuwa sasa ni hali na wala yasluhu huna. Fa akthara, na zaidi, in lam yahsul al-inqa'u bi thalath, ikiwa kule kutakasa hakujapatikana kwa kutumia mara tatu. Walau kanat ath-thalath bihajarin dhi shu'abin ajzat in anqat, na lau kama ikiwa matatu ni mawe yenye ncha yenye pambizo tatu mathalan, itatosha itakapokuwa imetakasa. Lihadithi Jabir faliyamsah thalatha marat, na apanguse mara tatu. Kwa hiyo imebainisha kwamba lengo ni idadi ya kupangusa na sio idadi ya mawe. Tumeelewana? Katika faida nyingine anayotaja hapa, anasema katika maelezo anayotaja kifiki, kule kusafisha kwa jiwe, alla yabqa atharun yuziluhu illa bilma. Qala Sheikh Taqiyuddin, alamatu al-inqa'i alla yabqa fi al-mahall shay'un yuziluhu al-hajar. Alama ya kusafisha kwamba hapa pamesafishika, pasibakie katika pale mahali uchafu wowote ule ambao unaweza kuondoshwa na jiwe. Lakini ukipangusa unaona uchafu bado upo, ukipangusa Bado. Yaani kila jiwe nalipeleka latoa rangi. Unajua hapa bado hapa. Mpaka pawe sasa hakuna kitu tena. Ndio anakusudia maana masala ya dini. Kwa hiyo lazima tubainishe. Watu wengine wanaweza kutoka huko walikotoka na najisi zao, wakaja kati ya udhu, akaja kuswali, akasema aswali, kumbe bado ana najisi katika mwili wake. Hadithi pia vile vile inatufundisha kwamba haifai, imekatazwa mtu kufanya istijmari kwa kinyesi cha mnyama. Asitumie kinyesi cha mnyama katika kuondosha kinyesi chake. Rajii, inaitwa rajii, nayo ni rauthu kulli dhi hafirin, ndio inaitwa rajii, ni kinyesi cha kila mnyama mwenye kwato, rajii. Kwa sababu imma itakuwa ni najisi hiyo, au itakuwa ni chakula cha wanyama wa majini. Kama sio najisi, basi itakuwa ni chakula cha wanyama wa kijini. Kwa hiyo haifai kutumia vitu kama hivyo. Kadhalika haifai katika kustanji kutumia mfupa. Pengine umechinja mbuzi, ng'ombe, mafupa ya ng'ombe yale au ya mbuzi, uko na hili fupa litafaa hili. Haifai kufanya namna hiyo, kwa sababu pia vile vile ima itakuwa ni najis na vile vile, au itakuwa ni chakula katika vyakula vya majini, kama ilivyothibiti kwamba wao vile vile nao wanakula mifupa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hizi ndio faida ambazo zimepatikana kwenye hadithi moja ambayo ni hadithun adhim iliyopokewa na sahaba huyu adhim Salman al-Farisi, Allah ambaye amempa umri, tumesema amefariki akiwa na miaka mingapi? 250 au 350. Amefariki mwaka gani? Mwaka 50 hijiria au 30 na ngapi? 32. Hadithi nyingine ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari, walisab'a an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, wanawachuoni saba ambao ni Al-Bukhari, Muslim, Abu Daud, An-Nasa'i, At-Tirmidhi, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, At-Tirmidhi, An-Nasa'i na An-Nasa'i, hapana, An-Nasa'i, Ibn Majah na nani? Na Ahmad. Ahmad wa mwanzo, Al-Imam Ahmad, kadhalika Al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Wote hawa wamepokea hadithi hii kutoka kwa nani? Kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fala tastaqbilu al-qiblata wala tastadbiruha bighaitin wala bawlin walakin sharriqu au gharribu. Imekuja fala tastaqbilu alqibla, msielekee qibla, wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo qibla, bighaitin wala baulin, kwa ajili ya kukidhi haja kubwa au haja ndogo. Walakin sharriqu, yani ij'alu wujuhakum qibala almashriq, lakini elekeeni mashariki. Tukisema mashariki iko wazi, Kiswahili inaeleweka, upande ambapo jua linachomoza. Au gharibu, au wajihu wujuhakum qibala almaghrib, elekezeni nyuso zenu upande wa magharibi, kwa maana kwamba mwelekee upande wa mashariki au upande wa magharibi wakati wa kukidhi haja. Sasa ukisema hivi, ina maana hukumu hii itawahusu watu fulani, maana kuna watu wengine huko magharibi walipoambiwa waelekee ndio kibla chao.
Hawa hakuna watu wao duniani. Na wengine huko mashariki walipoambiwa shariqu ndio wapi? Ndio kibla chao. Kwa mathalan kwa watu wa Andalus, yani watu wa nchi za magharibi, nchi za Europe na Amerika huko, wakisema waelekee mashariki, mashariki ndio qibla Albayt al-Atiq. Na watu waliokuwa mashariki ya mbali Asia huko, kama ni Indonesia, Malaysia na nchi nyinginezo, au jumhuriyat stani hizo, Tajikistan, Kazakhstan, Uzbekistan na nyinginezo, wao wanakielekea upande wa mashariki, magharibi yao ndio magharibi, ndio upande wa qibla. Bali waliokuwa upande wa Baghdad mathalan Iraq, magharibi yao ndio upande wa qibla. Sasa ikiambiwa shariqu au gharibu, sema mimi nimeelekea, nimefuata amri khitabu hii, nimeelekea mashriq, mwingine anasema nimeelekea magharib, lakini ndiko kwenye qibla. Sasa khitabu hii ilikuwa ni khasi li ahli almadina, hii ya shariqu au gharibu, hii ni khitab li ahli almadina wa liman kanat qiblatuhu ala dhalik. Khitabu hii inawahusu watu wa Madina na wale ambao qibla chao kiko katika hali hiyo. Mimman idha sharraqu au gharabu la yastaqbiluna alqiblata wala yastadbirunaha, katika wale ambao wanapoelekea mashariki au wanapoelekea magharibi huwa hawakielekei qibla wala hawakipi mgongo, kwa sababu watu wa Madina qibla chao wanaelekea upande wa kusini. Yani Madina pale ulipokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na misikiti mingine, wao wanaelekea huko kusini, kwa sababu Maka iko kusini kwao. Ina maana sisi tukiswali kama salatu al-isha, watu wa Madina wakiwa wanaswali tuelekeana hivi, wao waelekea huku na sisi tuelekea kule, sisi tuelekea kaskazini, wao waelekea kusini. Wote wanaitaka nini? Wanaitaka Makka. Sote tunakusudia al-Baitul Atiq. Kwa hiyo na waliokuwa upande wa magharibi na upande wa mashariki, upande wa magharibi wanaelekea mashariki wakiitafuta Makka, na upande wa mashariki wanaelekea upande wa magharibi vile vile wakielekea Makka. Kwa hiyo watu wa Madina ndio walikuwa wakiambiwa maneno haya, pamoja na watu wa Sham na sehemu nyingine za kaskazini mwa Makka, kadhalika na watu waliokuwa kusini mwa Makka ambao wanaelekea kibla chao ni kaskazini, kama hivi sisi watu wa Afrika ya Mashariki. Ndio tuambiwe maneno haya wakati wa kukidhi haja, tuelekee mashariki au tuelekee magharibi. Tumeelewana? Ama wale ambao kibla chao sasa kiko upande wa magharibi au upande wa mashariki, basi hukumu hii haitawagusa wao. Wao watachukua ile hukumu, laqad nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nastaqbila alqiblata bighaitin au bawlin, itawatosha tu nasi hiyo. Nadhani imeeleweka. Haya, lakini hapa pana mushkili mmoja, nao ni hadithi katika Umdatul Ahkam. Umdatul Ahkam ya nani? Umdatul Ahkam ya al-Imam Al-Maqdisi rahimahullah ta'ala, ametaja hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambayo ni muttafaqun alayhi kama kitabu chenyewe kilivyo. Anasema raqitu yawman ala baiti Hafsatin faraitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu mustaqbila al-qibla au mustaqbila ash-Sham mustadbiran al-Kaaba. Niliparamia siku moja kwenye nyumba ya Hafsa. Hafsa bintu man? Bintu Umar. Huyu ni Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na Hafsa ni bintu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma.
Hafsa vile vile ni mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar na Hafsa ni mtu na dada yake, ndugu. Sasa siku moja Ibn Umar alikwenda nyumbani kwa dada yake. Kwa hiyo alikwenda kwa shemeji yake ambaye ni nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Ibn Umar alipokwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumbani kwa dada yake ambaye ni Hafsa, watoto wajua walivyo. Ibn Umar alikuwa bado kijana mdogo wakati huo. Anasema mimi nikaparamia ukuta nyumbani kwa Hafsa, kaparamia ukuta, kapanda juu, Hamadi amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajatahu, anaqdi haja yake, lakini mustaqbila ash-Sham, akielekea Sham, mustadbira al-Kaaba, ameipa mgongo al-Kaaba. Na hapa sasa hivi tumesoma hadithi inayosema la, sasa hivi tumesoma hadithi la tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha, msielekee qibla wala msikipe mgongo. Lakini yeye amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hiyo. Madha nasna'u, tunafanya nini sasa hapa? Inakuwaje? Huku tuambiwe tusielekee qibla wala tusikipe mgongo, yeye amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya namna hiyo. Mtu anasema utovu wa adabu namna hii, kamchungulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha. La, yeye sasa hapa anafanya, maana angebaki kunyamaza kimya, lakini sasa kuna hukumu tayari, inabidi alizungumze ile jambo katika upande wa hukumu, kwa sababu yeye alichokielezea ni kwamba amemuona akielekea Sham akikipa mgongo kibla. Basi tunastafidi hukumu ya kifiqhi hapa. Sasa maulama wanaelezea kwamba hukumu iliyokuja kukataza kuelekea kibla au kukipa mgongo kibla, hukumu hii ni hasa itakapokuwa ni katika sehemu ya wazi, katika baida, uwanja wa wazi. Ama katika bunyan, katika majengo, sehemu nyumba tayari zishajengwa, vyoo vimejengewa kama vyoo vya kisasa katika miji hii, utakuta vimejengewa sehemu maalum, hilo la haraj, hapana vibaya. Na nakumbuka hadithi nyingine katika suala hili, katika Umdatul Ahkam inazungumza swala kama hili. Nisikie mtu azungumza, nasemaje?
Sijui niliona wapi na nani alikusudia kama hiyo wakikidhi haja, walikuwa wakikidhi haja nini kuelekea kibla, walipotoka sehemu ile wakaenda sehemu nyingine, wakakutana sheria hiyo, basi wakaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Wakasamewa.
Sasa.
Hadithi yasemaje? Nani anaikumbuka? Kuna hadithi kama hii, nani anaikumbuka? Nani hajasoma? Hamjasoma Umdatul Ahkam? Almuhimu ni kwamba hadithi hii inatuthibitishia kwamba makatazo katika sehemu ya wazi, hilo lichukueni, na ndivyo inavyokuwa. Hii ni kauli iliyo na nguvu, ndio kauli iliyo na nguvu, tofauti na msimamo aliokwenda nao Ibn Hazmi. Ibn Hazmi yeye anasema makatazo hayo ya kuelekea qibla na kukipa mgongo qibla ni ya haramu mutlaqan, iwe ni katika sehemu ya wazi au katika sehemu za majengo. Na kauli hii anasema inapokewa kutoka kwa Abu Ayyub na Mujahid na An-Nakhai na Thauri na wengineo. Wallahu ta'ala a'lam. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man ata al-gha'ita falyastatir, rawahu Abu Daud. Imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema Bibi Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naye amesema man ata al-ghaita, atakaenda haja, falyastatir, basi na ajisitiri, ajifiche na watu, asikae waziwazi dhahir, watu wote wanamuona. Hadithi amepokea Abu Daud. Kwa hiyo kuna amri ya istitar wakati wa kukidhi haja, iwe haja kubwa au haja ndogo, Muislamu atakiwa ajisitiri. Kwa mujibu wa taaliki hapa, inaonekana hadithi hii iko katika Dhaifu al-Jami' na Sheikh Al-Albani ameidhoofisha. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الغائط قال غفرانك. أخرجه الخمسة وصححه أبو حاتم والحاكم. أنا سمع رضي الله عنها عن عائشة رضي الله عنها kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapotoka haja, anapotoka chooni, anasema ghufranak. Ghufranak ni masdar ambayo ni mansub bifili mahdhuf, yani maf'ul bifili mahdhuf. Takdiri yake as'aluka ghufranak au as'alu ghufranak, ninaomba msamaha wako. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe, unasema ghufranak, ay as'aluka ghufranaka, ninaomba msamaha wako. Akhrajahu al-khamsa wa sahahahu Abu Hatim wal Hakim. Wameipokea khamsa, yani Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i na Ibn Majah. Hao ndio khamsa, yani ma ada al-Bukhariya wa Muslima, ma ada al-Bukhariya wa Musliman. Ukiwatoa hao wawili katika wale saba tunapata khamsa, tunapata khamsa. Hao ndio waliopokea hadithi hii. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitoka chooni akisema ghufranak. Kwa hiyo ni sunna katika mafundisho yake sallallahu alaihi wasallama kuomba dua hiyo. Chukue maji mwambie. Kuomba dua hiyo wakati wa kutoka chooni. Umefahamu? Kwa nini omba msamaha? Kwa sababu amekidhi haja. Ya Rabbi nisamehe. Kwani kosa? Omba msamaha kwa lipi? Munasaba wa kuomba msamaha ghufranak wakati watoka chooni. Kosa gani ndio lilifanya? Hapa Al-Bassam rahimahullahu ta'ala anasema munasabatu hadha ad-du'a, kwa munasaba mzuri, munasaba wa dua hii, anna al-insana lamma khaffa jismuhu ba'da qada'i al-haja wartaha min al-adha al-madi alladhi kana yuthqiluhu, mwanadamu pale alipopata wepesi katika kiwiliwili chake, kilipokuwa chepesi kiwiliwili chake baada ya kukidhi haja, na akastarehe akapata raha kutokana na udhia wa kimada ambao ulikuwa ukimuelemea. Maana kuwa na haja ni uzito unaokuelemea, ukashughulishwa wewe, ikawa kila chakula hukioni tamu, hakuna usingizi, hakuna chochote, kwa sababu umekazwa na haja. Haja imekukamata, hufikirii tena, ile akili haiko tena. Sasa baada ya kupata raha ya kutokana, mimina maji Sheikh, baada ya kutoka kwenye hilo, dhakara dhunubahu, hapo mtu anakumbuka dhambi zake, anakumbuka dhambi zake ambazo zinauelemea moyo wake na zinatia simanzi katika nafsi yake na mwisho wake. Kwa hiyo anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama manna alayhi bil afiya min khuruji hadha al-adha an yamunna alayhi fayukhaffifa anhu awzarahu wa dhunubahu liyakhiffa madiyan wa ma'nawiyan, kama vile Allah alivyomneemesha yeye kwa kumpa afya ya kutoka udhia huu. Sasa Na yeye vile vile amneemeshe kwa kumkhafifishia madhambi yake na kumuondoshia mzigo wake wa madhambi, ili awe mwepesi kimada na kimaana. Lakini kuna baadhi ya vitabu ukisoma yatajwa dua nyingine isiyokuwa hii. Yasemaje dua hiyo? Kama ukitoka chooni wasemaje? Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani wa afani. Dua nzuri lakini haijathibiti. Dua nzuri lakini haijathibiti kwa nasi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tutafanya ile iliyothibiti au ile ambayo haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tutabaki ile ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ghufranak. Nadhani hiyo ina maana pana zaidi kuliko nyingine. Hadithi nyingine, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم من الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار فوجدت حجرين ولم أجد ثالثا فأتيته بروثة فأخذهما وألقى الروثة وقال إنها ركس. أخرجه البخاري وزاد أحمد والدارقطني ايتني بغيرها، ايتني بغيرها. Imepokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-gha'it, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka chooni kukidhi haja. Faamarani an atiyahu bi thalathati ahjar, akaniamrisha nimletee mawe matatu. Fawajadtu hajaraini walam ajid thalithan, nikapata mawe mawili lakini sikupata la tatu, kwa mawe ni mawili. Faataituhu birawthatin, nikamwendea na kinyesi cha mnyama. Katika riwaya ambayo imekuja kutoka kwa Ziyad bin Khuzaima kama anavyotaja hapa, asema innaha kanat rawthatu himar, ilikuwa ni kinyesi cha punda. Kwa Ibn Mas'ud alimletea kinyesi cha punda. Fa akhadhahuma, akayachukua yale mawe mawili, wa alqa rawtha, na akakitupa kile kinyesi. Waqala, na akasema sallallahu alaihi wasallama, innaha riksun, huo ni uchafu, hiyo ni najis. Inasomwa riksun kwa maana vile vile ya rijsun, na neno rijs na riks ni uchafu, maana yake ni uchafu. Kadhalika inakusudiwa najis. Ungeadhiniwa alafu tukatoa maelezo kidogo kuhusiana na hadithi hii. Al-adhin al-muadhdhin al-adhan.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, mengi katika yanayofungamana na hadithi hii tushayazungumza kwenye hadithi zilizotangulia, isipokuwa faida mpya tunayoipata katika hadithi hii ni kuwa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mafundisho kwa vitendo kabisa, anatufundisha kwa vitendo kama alivyomfanyia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipokuja na rautha, yani mavi au kinyesi cha punda, aliyatupa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba hayafai kuyafanyia istinja au istijmar, na katika ziada ya kuonyesha ziada ya mawe yawe matatu, yasiwe aqalla min thalathat ahjar, na lau kwamba ingekuwa yana ncha au sehemu tatu ambazo inaweza kujitosheleza, basi hata moja lingetosha, kwa sababu mipanguso mitatu inaweza kupatikana, lakini kuna ihtimali kwamba ikawa haikuwa hivyo. Kwa hiyo akataka mawe matatu ili yasiwe chini ya matatu. Na hapa inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kufanya istijmari kwa mawe tu na hakutaka kufuatishia maji, kwa sababu lao angetaka kufuatishia maji ingetosha moja tu, jiwe moja, na maji akatumia baada ya hapo, kuonyesha kwamba istijmar au istinja bilhijara ni jambo ambalo linafaa na amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na iliyo bora na iliyo sawasawa ni kufanya istijmari kwa witri, kwa kutumia mawe matatu, matano, saba mpaka mwisho idadi za witri, mpaka ipatikane inqa, kusafisha, kuwe kumesafishika kabisa. Umeelewana? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagizia mawe kwa ajili ya istijmar. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an yustanja bi'azmin aw rawthin wa qala innahuma la yutahhiran. Rawahu ad-Daraqutni wa sahahahu. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kustanji kwa kutumia mfupa au kutumia kinyesi, na akasema vitu hivyo viwili havitaharishi. Hadithi ameipokea al-Imam ad-Daraqutni na akaisahihisha, kwa kuwa maelezo yake pia yameshatoka kwenye darasa katika hadithi zilizotangulia. Kwa hiyo yatatosha maelezo hayo kuhusiana na hadithi hiyo. Isipokuwa hikma ya kukatazwa kutumia vitu hivi hapa amesema kwa sababu vitu hivi viwili havitaharishi. Lakini pia imekuja hadithi katika Sahihu al-Bukhari kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ya Rasulullahi, ma balu al-azm, ewe Mtume wa Allah, ni ipi shani ya hii ya mfupa? Mfupa una nini? Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiya ta'amu ikhwanikum min aljin, hicho ni chakula cha ndugu zenu majini. Hadithi katika Sahihu al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo, msitumie adhm. Alipoulizwa limadha ma balu al-azm ya Rasulullah, akasema hiya ta'amu ikhwanikum min aljin. Akataja illa ya kukataa kufanya istijmar, kutumia mfupa. Lakini Rauth ametaja wazi pia akasema innaha riksun, innaha riksun kwa maana ya najis, ni najis, haifai kutumia kinyesi cha mnyama kama punda kwa sababu ni najis.
Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istanzihu min albawl fa inna ammata adhabi alqabri minhu, rawahu ad-Daraqutni. Walilhakim aktharu adhabi alqabri min albawl wa huwa sahihu lisnad. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, istanzihu min albauli, kwa maana utlubu nazaha bibtiadikum anil bauli, tafuteni usafi kwa kujiweka mbali nyinyi na bauli na mkojo, jitakaseni. Istanzihu ay utlubu annazaha bibtiadikum ani albauli, jiwekeni mbali na mkojo, jitakaseni nao, jichungeni nao. Fa inna ta'lili inakuja, fa inna ammata adhabi alqabri minhu, kwa sababu wingi wa adhabu ya qabri ni kutokana na bauli. Kwa sababu hapa sema fa inna ammata adhabi alqabri minhu, ay aktharu adhabi alqabri sababuhu adamu tanazzuhi min albauli, wingi wa adhabu ya kabri sababu yake ni kutojichunga na kujiweka mbali na mkojo. Yani mtu akawa wakati anapokidhi haja yake hachungi mikojo inayomwagikia katika mwili wake, katika nguo zake. Akitoka pale chembe chembe nyingi za mkojo zimemjaa, ima katika miguu au katika nguo, yeye hajali hilo. Sasa haya ni katika mambo ambayo yanasababisha nini? Adhabu alqabri. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi katika hilo. Kwa mfano hadithi ambayo imepokewa katika Sahihaini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam marra biqabraini, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliyepita kwenye makaburi mawili, faqala innahuma yu'adhaban, akasema hao wawili hao kwenye makaburi yao wanaadhibiwa hao, wama yu'adhabani bikabirin, na wala hawaadhibiwi kwa sababu ya jambo kubwa hivyo ambalo lilikuwa ni zito labda kwa wao kujichunga nalo, si jambo kubwa ambalo lilikuwa linaweza linawashinda, si jambo kubwa la hivyo. Amma ahaduhuma, ama huyu mmoja wao, fakana la yastabri'u min albaul, ilikuwa hajichungi, hajiepushi na mkojo. Wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima, ama mwingine huyu alikuwa yeye akienda kwa ajili ya kufitini baina ya watu, kitia maneno ya uchochezi baina ya huyu na huyu, baina ya kaumu hii na kaumu hii, ili watu wagombane, ili watu wakusane. Kwa hiyo an-namima wal-baul, hivi ni vitu viwili ambavyo vinasababisha adhabu ya kabri, katika vitu vingi vyenye kusababisha, lakini zaidi Mtume swalla sallam anasema fa inna ammata adhabi alqabri minhu, kwa hakika wingi wa adhabu ya kabri ni kutokana na huo mkojo, au ni kutokana na huko kutojiepusha na mkojo. Tunaelewana? Kwa hiyo mtu atakikana ajitahidi kwa kiasi kikubwa sana wakati wa kukidhi haja kutojichafua kwa mikojo. Na hili wanawachuoni wa fiqhi wanataja adabu za kukidhi haja. Kwa mfano, ikiwa mtu anakidhi haja katika sehemu ngumu, salb, ardhun salb, ardhi ngumu kavu, basi iliyo bora kwake yeye ni kuchuchumaa na kukidhi haja yake kuliko kusimama. Kama ni sehemu ni rahwa, kuna tifutifu, basi anaweza kusimama na la haraj, hapana vibaya, hapana vibaya. Tunaelewana? Moja hilo. Swala la pili, asielekee mahabi rih, upande unaovuma upepo. Kama mfano upepo unatoka upande wa mashariki kuja upande wa magharibi. Sasa usiufesi ule upepo, kwa sababu ukiufesi ina maana chembe chembe za baul zitarudi kwako wewe mwenyewe kwenye mwili wako. Katika vitu ambavyo wanavitaja wanawachuoni wa fiqhi katika kutoa mafunzo ya namna ya kukidhi haja. Tumeelewana? Kwa watu wakifuata adabu kama hizo wanaweza kujichunga na mambo mengi ambayo ni hatari. Fa inna Ammata adhabi alqabri minhu. Hapa tumefasiri ammatu adhabi alqabri minhu kwa sababu riwaya inayofuatia imetafsiri akthar. Wengine wanaweza kusema fa inna ammata adhabi alqabri minhu, kwa sababu kuenea kwa adhabu ya kabri inakuwa si Kiswahili sawa sawa, haiko sawa sawa. Kwa hiyo imetafsiriwa lilhakim fa inna akthara adhabi alqabri min albaul, au yanasema aktharu adhabi alqabri min albaul, adhabu nyingi ya wingi wa adhabu ya kabri ni kutokana na mkojo. Wa huwa sahihu lisnad, hadithi hii ni hadithi sahihi katika upande wa isnad. Hadithi pia vile vile inatuthibitishia kwamba kuna adhabu ya kabri na kwamba ni haki, na mengine ambayo hatutayataja kwa sababu ya fungamani na mlango wa tahara. Wa an Suraqa bin Malik, wa an Suraqa bin Malik radhiyallahu anhu qala علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخلاء أن نقعد على اليسرى وننصب اليمنى، رواه البيهقي في سند ضعيف. Anasema Suraqa bin Malik radhiyallahu anhu ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kukidhi haja fil khala, tunapokuwa khala yani chooni, an naquda ala al-yusra, tuukalie mguu yani tuelemee kukalia mguu wa kushoto, wanansiba al-yumna, na kuusimamisha wa kulia. Hadithi amepokea al-Baihaqi, lakini kwa sanadi ambayo ni dhaifu, na hadithi hii ni dhaifu kama anavyosema al-Imam an-Nawawi, alhadithu dhaifun la yuhtaju bihi. Al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema katika Majmu' hadithun dhaifun, hadithi ni dhaifu, la yuhtaju bihi, haifanywi kuwa ni hoja, haisilihi kuwa ni hoja hadithi hii kwa sababu ni dhaifu. Kisha akasema lakin yabqa al-ma'na wa yustanasu bil hadith, lakini maana itabakia na tutafanya istinasi na hadithi, tutaliwazika nayo, lakini si hoja kwa sababu ni hadithun dhaifun. Wa an Isa ibn Yazdad au Izdad an abihi, imepokewa kutoka kwa Isa ibn Yazdad au Izdad kutoka kwa baba yake radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha bala ahadukum falyanthur dhakarahu thalatha marrat, rawahu Ibn Majah bisanadin dhaif. Amesema Isa bin Yazdad yarhamkallah, au Izdad kutoka kwa baba yake radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha bala ahadukum, atakapokojoa mmoja wenu, falyanthur dhakarahu thalatha marrat, na akung'ute utupu wake mara tatu. Infara kwa maana ya ajikamue mara tatu, thalatha marrat, mara tatu. Rawahu Ibn Majah bisanadin dhaif, amepokea Ibn Majah kwa sanadi iliyo dhaif. Hadithi pia vile vile ni dhaif. Ibn Ma'in anasema la yu'rafu Isa wala abuhu, huyu Isa hajulikani wala baba yake hajulikani. Isa bin Yazdad hajulikani nani, wala baba yake hatumjui nani. Kwa hiyo ni hadithun dhaifun, lakini inaonekana kama baba yake ni sahaba, kwa hiyo jahalatuhu la tadhuru, lakini yabaki Isa man hu, nani yeye hatumjui. Kwa hiyo ndio hadithi inabaki kuwa ni dhaifu, na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameitaja katika as-silsila adh-dhaifa. Tayib, hadithi nyingine ambayo ndio hadithi ya mwisho nadhani katika mlango huu. Baada ya hapo itakuja mlango wa ghusli, babul ghusli wa hukmu aljunubi, mlango wa kuoga na hukumu ya janaba. Hayo yatakuja katika darasa inayofuatia inshallah. Tunamalizia na hadithi ya Ibn Abbas. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sa'ala ahla Quba فقال إن الله يثني عليكم فقالوا إنا نتبع الحجارة الماء Rawahu al-Bazzar bisanadin dha'ifin wa asluhu fi Abi Daud wa Tirmidhi. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam saala ahla Qubain, aliwauliza watu wa Quba. Quba inasoma kwa tanwini, Qubaun ni mamdudun musarrafun munawwan, na vile vile inajuzu qasri kusema Quba, Qubaun au Quba biduni hamza, kama anavyosema Al-Fauzani hapo rahimahu hafidhahu Allah ta'ala. Kwa hiyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza watu wa Quba akasema, inna Allaha yuthni alaykum, Allah anawasifieni nyinyi, kwa maana anawatajeni nyinyi kwa wema, kwa uzuri. Faqalu, wakasema watu wa Quba, inna nutbi'u alhijarata almaa, sisi tunafuatishia mawe kwa maji. Yani tunapokuwa tunatumia mawe wakati wa kufanya istijmari, wa kustanji, alafu baadaye tunafuatishia nini? Maji juu yake kwa ajili ya kusafisha zaidi. Rawahu al-Bazzaru bisanadin dha'ifin, hadithi ameipokea Bazzar kwa sanadi iliyo dhaif. Wa asluhu fi Abi Daud wa Tirmidhi, na asili yake kwenye sahihi katika sunan ya Abi Daud na Tirmidhi. Wa sahahahu Ibn Khuzaima min hadithi Abi Huraira biduni dhikri alhijara, na ameisahihisha hadithi hii Ibn Khuzaima katika hadithi ya Abu Huraira pasi na kutaja nini? Hijara. Kwa hiyo hadithi hiyo kwa lafdhi hilo kutoka kwa Abu Huraira ni hadithi sahihi, na hata Sheikh Al-Albani amesahihisha. Ama kwa lafdhi hii la hijara, nutbi'u inna nutbi'u alhijarata almaa, ni hadithi ambayo ni dhaifu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia watu wa Quba akasema, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu almutahhirin, kuna watu ambao wanapenda kujitaharisha na Allah anawapenda wenye kujitaharisha. Tungeishia hapa ingekuwa ni bora zaidi, hata katika upande wa maelezo haya yatatosha. Darasa imeeleweka ya hadithi. Hapa kuna baadhi ya maswali nitajibu moja, kuna maswali matano nitadondoa moja moja tukana wakati, alafu lakini kwanza tungeuliza maswali ndani ya mada, alafu nitajibu swali moja katika haya inshallah. Naam,
Nilikuwa nataka kujua katika kinyesi kilichokatazwa hapa katika wanyama wote ambao ni najisi au mpaka wale wanyama ambao sio najisi.
wanyama wote rauth, imekatazwa rauth. Kwa hiyo hata wale walio najis kama vile punda na wengineo, na hata wale ambao ni tahara, haifai kutumia kinyesi chao katika kujitaharishia au katika kufanya istinja. Naam, wallahu a'lam. Naam,
Hadithi ya 8 na ya 12 zinaonyesha mgongano.
ipi?
Imam al-Bassam inaonyesha kwamba yeye amesema kwamba nani masuala ya kupangusa nani ile idadi ni katika hali ya kupangusa. Ile hadithi ya 12 ikaonyesha kwamba ni mawe matatu, ni idadi ya mawe. Sasa usahihi wake.
Sijakuelewa, sijaelewa swali.
Hadithi ya 8
Usitaje hadithi ya nani, wewe taja kwa sababu chama zinatofautiana.
na inaonyesha kwamba idadi ya nani katika masuala ya kupangusa, kinachoangaliwa ni kupangusa, sio idadi ya mawe. Lakini hadithi ya 12 ikaonyesha kwamba kuna idadi ya mawe. Sasa usahihi uko wapi?
Nimetoa maelezo hapa kidogo. Nimetoa maelezo kidogo hapa. Nadhani ulikuwa umeghafilika kidogo. Usinzia?
Hamna, sijasinzia, nilikuwa macho.
Au ulikuwa unafikiria nyumbani kidogo? Nimezungumza masala kama mawe yakiwa yanayo nafasi ya sehemu tatu ya kupangusa, basi hata jiwe moja litatosha, ilmradi iwe na sehemu tatu za kupangusa. Lakini ikiwa jiwe halina sehemu nyingine, ni sehemu moja tu, mathalan haitoshelezi sehemu nyingine kupangusia, kwa kuwa ukishika huku tayari utakuwa umeshika najis, pengine jiwe lenyewe ni dogo.
Haitafaa isipokuwa mawe matatu. Lakini nasi au hadithi iko wazi zaidi, kutumia mawe matatu ndio aula na ndio bora zaidi kuliko kutumia jiwe moja lenye ncha tatu, thalathi shu'ab, lenye ncha tatu, ili upate katika mawe matatu hayo thalathat ahjar wa thalath mashat. Na mawe alhamdulillah ya kufanya hivyo hayauzwi, yamejaa tele tu. Ukiagizia niletee mawe 10 utapata 12 bure bila taklifu yoyote. Kwa hiyo kama hakuna budi unaweza kutumia moja kubwa ambalo ina, na pia juu lenyewe lisiwe amlas, laini kabisa, ambalo liko kama vile nini? Ha? Kama kioo lateleza, haliwezi kusafisha. Jiwe kama hilo halitafaa. Na vile vile huwezi kutumia baadhi ya karatasi, kuna karatasi nyingine haziwezi kufanya tanqia katika mahali, lakini ziko karatasi maalum ambazo zinaweza zikaondosha. Kadhalika majani, si kila majani unaweza ukajisafishia, mingine ni mepesi laini, yani badala ya kusafisha wazidi kujichafua, na mingine yawasha. Naam,
Maswali mawili
naam,
ya kwanza, maana haifai kuelekea kibla wakati wa kukidhi haja,
kuelekea naam,
haifai kuelekea kibla wakati wa kukidhi haja. Kuna baadhi ya watu wanasema hata kulala ukaelekeza miguu yako kibla pia haifai kufanya
kuna hadithi
tablighi wanasema.
hawa ni tabligh. Tabligh wao wana dalili, tabligh hawafuati dalili wao.
Hilo la kwanza.
Kwa hiyo wao wanasema tu kwamba kukaa kuelekeza miguu hivi, la, kaa vizuri bwana, usielekeze miguu kibla. Ukilala usifanye hivyo. Hili si sawa sawa, watu watakana wafuate hujja. Naam,
Pili, je, vitu ambavyo kwamba ni najisi kwetu ndio hivyo hivyo na majini nakuwa najisi au majini na vitu vyao ndio najisi?
sheria ni moja, kwa sababu majini mtume wao ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria ni moja, vilivyo najisi kwetu ni najisi kwao, vilivyo najisi kwetu ni najisi kwao, ila atakapokuwa labda kuna nasi ya kufanya istithna kwamba hapa wao hasa, lakini sheria yao, sheria yetu ndiyo sheria yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Imamu Thaqalaini. Imamu Thaqalaini ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mwingine. Mwingine yote atakuwa ni ghulu. Naam,
Sema kwamba kuna shuruti za kuweza kuteleza.
naam,
Ulisema kwamba waweza kuteleza shuruti walizoziweka wanachuoni juu ya
kuhusiana
istimai.
na wakati hamna sasa. Darasa nyingine itakayofuatia kama tulivyofanya katika nini, katika nawaqidhul wudhu, tutafanya wakati mwingine kwa ufupi insha Allah. Naam,
Sielewa vizuri kuna ishkali ya
na kuhusu
hadithi ya Abu Ayyub iliyokuja kukataza kuelekea kibla au kuipa mgongo, na ile hadithi ya Ibn Umar ambayo anasema alipanda katika nyumba ya dada yake.
akaona Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu wa huwa mustaqbil ash-Sham mustadbira al-qibla au al-Kaaba.
Kwa sielewi ishkali
Ishkali iliyopo si Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza tusielekee qibla wala tusikipe mgongo. Sasa yeye amekipa mgongo qibla. Jawabu imekuja kwa mujibu wa maelezo ahlul ilmi kwamba makusudio hapa makatazo yamekuja kukataza kuelekea qibla au kuipa mgongo qibla itakapokuwa katika sehemu ya wazi, hilo halifai. Ama katika buniani, katika majengo, fajaiz. Na hiyo ndio kauli ya wengi katika maulama, isipokuwa Ibn Hazm anasema haijuzu hili wala hili, na akanukuu msimamo huu kutoka kwa Mujahid, kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari, kutoka kwa An-Nakhai na wengineo katika maulama. Lakini ndio sawa sawa, ndio hivyo, tafsiri hii ndio jayyid, kwa sababu ni aljamu baina an-nusus, waljamu aula min at-tarjih, kwa sababu i'malu ad-dalili aula min ihmalihi, kama wanavyosema wanachuoni wa katika wanachuoni wa fiqh na wanachuoni wa usul katika fiqh. Naam,
na ile hadithi nyingine ambayo imepokelewa kutoka kwa masahaba anasema kwamba qadimna Sham wajadna almarahida qad buniyat nahwa.
nahwa al-qibla.
Sasa inaonyesha kwamba wao walikuwa katika majengo na wakageuka.
Naam. Sasa hii ni jitihadi, hii ni jitihadi yao kwamba Tulifika Shamu tukakuta vyoo vimejengwa upande wa qibla, tukawa tunakidhi haja wa nastaghfirullah, kisha tunamwomba msamaha Allah kama alivyotoa maelezo bwana kusema, kisha wakatoka pale wakawa wanaomba msamaha. Kwa hiyo ni jitihadi kwao kuona kwamba ile ni khata. Naam.
Mtu anataka kufahamu haya maneno Mtume aliongea chooni au nje ya choo, pale aliposema itini bilailiha,
Itini?
haya maneno aliongea nje ya chooni au wakati anakikidhi haja.
Hadithi inaonyesha kama vile tayari kashakidhi haja sana, lete mawe, lakini haiko hivyo, haiko hivyo. Sawa sawa ni kwamba ni kabla ya kukidhi haja Mtume sallallahu alaihi wasallam akahitaji swala hilo. Wallahu a'lam, lakini inaonekana kwamba dhahiri ya hadithi kama Mtume alikuwa kashatoka chooni. Naam.
Kuna watu ambao walikuwa wanakidhi haja ndogo, wanaambia kwamba nitakiwa ukohoe mara tatu.
Unapo
Ukiwa na kizi haja ndogo, wanasema kwamba nitakiwa ukohoe mara tatu.
hizi ni katika wasiwasi wa shetani kwamba mtu anapokidhi haja lazima kwanza ajikoze. Kusoma kwenye vitabu vya fiqh baadhi yake utakuta masala haya, kuna kujikoza mara tatu, kuna kujikamua, alafu kuna ya kusimama na kukaa, kusimama tena kukaa, unaangalia, alafu ndio baadaye unafanya istinja. Wote huu ni wasiwasi wa shetani. Naam.
Hadithi imekuja kwamba
Nyanyua sauti tusikie.
ila kwamba maji imekatazwa kutumia nini, yani maji ya wanyama wenye kwato. Vipi kuhusu wanyama labda wenye kupe?
Mmoja aniambie mimi nisikie. Amesemaje?
Anasema kwamba
Warudie wewe. Nyanyua sauti. Naam.
Anasema kwamba kuna hadithi hapa imethibiti kwamba Mtume amekataza mtu kujisaidia katika kile kinyesi cha
Kustanji
kutumia nani mavi ya wanyama wenye kwato. Je, wale wanyama wasiokuwa na kwato?
kama fisi na vinginevyo. Kwa nini sio tumie kinyesi chake? Hapa nadhani taqyidi sio murad, taqyidi sio murad birautha, lakini rauth asili ni kinyesi cha mnyama mwenye kwato, anaitwa kinyesi chake inaitwa rauth, ambao ni rajii. Rajii ni rauth ya kila mnyama au kinyesi cha mnyama ambaye ana kwato. Lakini sidhani kama taqyidi hii ni muradi. Hapa inazungumzia masala ya ghalaba, masala ya ghalaba, yani ghaliban vitu hivi vinapatikana kwa wepesi kuliko kinyesi au mavi ya fisi. Na ndio maana Al-Bassam katika sharhi yake akasema rajii huwa rauthu dhil hafir wa fi lhukmi yashmaluhu wa ghayrahu. Asema rauthi ni rajii ni kinyesi cha wale wenye kwato, lakini katika hukumu inawaenea yashmaluhu wa ghairahu, inaenea hao wenye kwato na wengineo. Kwa ndio nikasema kwamba taqyidi hii ghairu murad. Mara nyingi taqyidi pia inakuja kwa kuzingatia alghalaba ghaliban. Umeelewa? Kuna swali jingine?
Kama mtu amekanyaga kinyesi akajifuta na mawe, kama amekanyaga kinyesi
Amekanyaga. Kwa nini ajifuta na maji?
kama maji hamna.
Ni masala mengine. Kama maji hakuna, sitazungumza masala ya kustanji sasa. Unaweza kuondosha najisi hiyo kwa kitu kingine kisichokuwa maji. Izalatu najasa. Tunasoma babu izalatu najasa au bado? Ha? Mbona mwitikia tu? Tumesoma babu izalati najasa.
Je, inawezekana kuondosha najisi kwa yasiyokuwa maji?
Inawezekana.
Kwa sharti gani? Mbona mseme nataka tumesoma? Nimeuliza tumesoma, msema ndio. Babu izalati najasa. Mmepita mlango huo? Haya, swali linakuja, je, inafaa kuondosha najisi kwa isiyokuwa maji, yani kwa kitu kingine chochote ambacho sio maji?
Na inafaa.
Kwa ushahidi.
Ushahidi wa mfano wa sofa. Akiwa kama huko chini akiona kuna najisi basi anafuta kwenye mchanga. Kwa hiyo ndio dalili kwamba inafaa kuondosha najisi kwa maji.
Lakini tukataja sharti, miongoni mwa masharti ni kwamba ile iondoke ile dhati yake na harufu yake, ikiwezekana kufanya hivyo. Ama rangi.
Rangi haina tatizo.
Sasa nitamalizia swali la mwisho hapa. Anasema ili swali lilihusiana na darasa ya leo. Je, inafaa Muislamu kujiunga na vyama vya Kiislamu mashuleni, vioni vya kujinasibisha na sehemu, kabila au shughuli fulani? Huu ndio unaitwa wahizbia. Alhizbia hiya alfitnatu fa'rifuha. Wahizbi ni fitna, ifahamuni. Lakini watu waifahamu vizuri. Kwa hiyo masala kama haya kujiunga na vyama kama hivyo haifai kwa Muislamu, hasa vyama vya kikabila, vyama vya kimahali, kama sisi chama hiki cha Wanyamwezi kwa ajili ya Wanyamwezi, chama cha Wakikuyu, chama cha Wadigo, chama cha Wapare, chama cha nani, cha Wachaga. Hili haliko katika dini wala halikubaliki. Chama hiki cha Wabangubangu, cha Wandendeule, si makabila yote haya. Hakuna katika Uislamu vitu namna hiyo, shaabia, qabalia, vitu kama hivi havikubaliki. Hivyo katika mashule au katika maofisi au katika miji, ni katika vitu ambavyo vinaleta furqa katika umma. Lakini tunaweza tukasema labda harakati mbalimbali na juhudi sasa za kusoma na kufikisha dawa katika mashule inaweza kawa vina wajihi wa nadhara, ikawa sawa, lakini masala ya kuunda kama ndio vyama hivyo vikawa vinatumika katika kuwagawa watu wale na sisi Waislamu, vikawagawa vyama hivyo, hili jambo halitakiwi. Lakini nashati mbalimbali katika mashule ni jambo ambalo linahitajika kwa watu ambao wanasoma katika mashule hayo, kwa sharti kwamba hayana munkarati ambazo tutakuja kuzitaja baadaye. Lakini katika maswali matano yaliyokuja hapa leo nimejibu moja. Haifai kwa Waislamu kujiunga kwa vyama vya sampuli hiyo, kwa sababu ndio huo uhizbia wenyewe tunaopiga vita miaka nenda miaka rudi, nao ni uhizbia, haifai. Mingine inshallah tutakuja kuyazungumza mara nyingine.
Sio kwa nyongeza. Kwa mfano vyama, kwa mfano kuna vyama vya wanafunzi, kwa mfano TAMSIA, inaitwa Tanzania Muslim Student Youth Association. Ndani wa katiba yao inavyoonyesha, ina maana Waislamu wote wanafunzi na vijana, lakini ikikao ina maana kuna mashia, kuna nani.
Mashia, Makadia, ile mtu yote anasema Muislamu. Sasa huo ndio uhizbia wenyewe.
Je, sasa kwa kipengele kama hiki, je, inafaa kuwepo kutaamali na jumuiya kama hiyo?
Bila shaka itakuwa haifai kufanya namna hiyo, bila shaka itakuwa haifai. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.